Na kwanza kwa taarifa zetu ni kwamba pakiti ya kilo 2 za unga wa mahindi sasa inafaa kuuzwa kwa shilingi 100 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ruzuku kwa serikali kwa bidhaa hiyo.
Hata hivyo, wafanyabiashara eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, wanasema kwamba badiliko hilo limeanza kutekelezwa kabla hawajamaliza bidhaa zao zilizokuwa madukani.
Jumatano, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba bei ya unga wa kilo 2 wa mahindi inafaa kushuka hadi shilingi 100 kutoka shilingi 205 kote nchini. Rais alisema ruzuku ya shilingi 105 kwa kilo 2 za unga ni njia mojawapo ya kumkinga mwananchi wa kawaida dhidi ya athari za gharama za sasa kubwa za maisha. Wafanyibiashara Molo, kaunti ya Nakuru, wamefurahia hatua hiyo, huku mamia ya wakazi wakikimbililia maduka kununua bidhaa hiyo ya msingi kwa Wakenya wengi.
Ijaanguka, lakini tumegojea Monday ikuje 100, 100.
Tungeomba tu vile waliona tu huruma wakatuangushia unga ya ugali, watuangushie masabuni ili watoto wetu wakiwa wakienda shule wakiwa wasafi. Pia watuangushie mafuta ya kupika na ili ndio hii maisha yawe mazuri.
Lakini kwa mujibu wa wenye maduka, tangazo la rais lilikuwa ghafla mno, kwani wangali kumaliza bidhaa zilizokuwa madukani mwao ambazo ziliagizwa kwa bei ya juu.
Sisi wengine kama wafanyi biashara tungeomba tu hata tungepewa wiki moja hivi tujaribu kumaliza stoko zetu ambazo tuko nazo, tutafurahia na tutaona ni kazi, ni kitu cha muhimu.
Sasa inatarajiwa kuwa wauzaji wote watabadilisha bei za unga madukani pindi tu watamaliza bidhaa zilizopo madukani, kwani walizinunua kwa bei ghali.
Lakini hatutasema ya kwamba ni jambo la mwisho, kwa sababu hata vile vile wakitupa hiyo wiki moja tunajua kwamba tutaridhika na tutaweza uza stock ambazo tuko nazo dukani.
Ruzuku inayotolewa na serikali iliafikiwa baada ya mashauriano ya muda kati ya Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Kilimo nchini na kampuni za kusaga nafaka zinazozalisha unga.